Sawa.
Sisi wanatuita mazube, eti sisi huyo okoka ni mazube, ni washamba, tumepitwa na wakati.
Washamba.
Sasa mimi na uhuru na uwezo na ujasiri wa kupita mtaani kusema kwamba namshukuru Mungu ameniokoa. Nilikuwa najizini, sijizini tena.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na tamaa, saizi haipo tena.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nikaa kwenye bajaji, tukibanana hivi na mtu wa jinsia nyingine, mapaja akigusana, hali inakuwa mbaya.
Ndio. Ndio. Shot.
Short mlipuko, vibration za hapa na pale mpaka nguo za ndani zinaloana. Ehe, tukiwa kwenye daladala nimeshika hivi mkono, nimeinua mkono juu, daladala ingine nafanya hivi, tunagusana mwili na kijana mwanaume au mzee au mtu ambaye ametoka kazini hata hajaoga tayari, mi vibration, mwili unachemka, huo unaenda mbio.
Nisione bata, nisione kuku zinapandana.
Ndio, nzi, chochote, paka, mbwa.
Mimi sina hali, sina hali.
Lakini sasa hivi Mungu amenibadilisha, Mungu amenituliza.
Mungu huyu.
Mimi na uhuru wa kutangaza.
Ndio, ni kweli.
Sasa na huyu binti anayesema mimi zube, naye ajitangaze.
Anza piga makelele, mimi hapa kwa siku nazini wanaume 6, alafu mimi sioni aibu.
Ndio.
Mimi nguo zangu ni za umu mimi, alafu sina bei 3,000 3,000, unazina mimi masaa yote unayotaka. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, sijui sifa.
Ajitangaze na yeye ajitangaze.
Ndio.
Sasa au mtu ambaye anaiba anasema mimi hapa nimekuja, mimi ni mwizi, siasi nzima kuna kama mimi.
Mimi mwizi siasi nzima.
Nimeiba kuku, ile nyumba ya fahari mimi ndo nilibomoa. Yule nani yule aliyeibiwa mimi ndo nilimuibia.
Pale ni mimi. Mimi ndo mwenyewe.
Au mimi ni mbakaji. Yaani wanawake wote ukisikia mtu amebakwa, mimi ndo mbakaji.
Ndo mimi hapa. Unakumbuka kale katoto pale?
Au
Ni mimi hapa.
wale mama walevi wale vilabuni wale ambao ni bibi zangu kabisa.
Kule ni mimi hapa. Ni mimi hapa.
Mimi hapa ndo ajitokeze aseme, au aseme mimi, aseme ndio.
Wakisema mimi ni mlevi, kwa siku namaliza kreti la bia. Na leo mimi mpaka najikojolea.
Najikojolea, najitapikia nikiingia ndani.
Kila kitu mimi naoga kwenye mitaro. Silali nyumbani mimi. Silali nyumbani sikujui.
Mvua ilinyeshea jana kwenye mtaro, sikufika nyumbani, mvua ilinyeshea, nikajua nimefika nyumbani, mvua ikaninyeshea.
Sijali familia yangu. Nikajitupa hapo. Mimi ndo mimi.
Ndio mimi baba lao, mimi ndo kiboko. Jitokeze, tangaza cha kwako.
Jitangaze. Yaani kwa kweli.
Tangaza, sema yani kama kuna mtu mla rushwa Tanzania, mimi ndo kiboko yao.
Mimi namba 1.
Mimi rushwa zozote, hata kama akija bibi ameuza shamba, nitasema kauze na nyumba, niletee pesa na nisolve swala lako.
Nakula. Kauze lete.
Mimi hapa mnayeniona siwezi kusuluhisha kitu chochote bila kupata hela ya rushwa, na hiyo hela ya rushwa siweki wazi wazi, naificha ficha.
Mimi siwezi. Siwezi.
Mimi hapa kiboko yao.
Ndio.
Ukitaka kumwona anayeongoza kwa rushwa Tanzania na dunia nzima, mimi hapa.
Kabisa. Ndio mimi hapa. Yes, yes.
Nani kama mimi?
Hayupo. Napenda rushwa.
Nani kama mimi?
Napenda rushwa kuliko watoto wangu mimi.
Kuliko mke wangu, kuliko ndugu zangu. Naipenda rushwa.
Napenda sana.
Rushwa ndo kila kitu. Rushwa ni mpenzi wangu, rushwa ni mke wangu, rushwa ni mume wangu, rushwa ni switi wangu, rushwa ni kila kitu.
Tangaza.
Tokea tangaza. Kwa hiyo unavyoona wewe unashindwa kutangaza cha kwako, ujue cha aibu.
Ndio. Ni kiovu kabisa.
Ni kiovu. Tangaza.
Ndio maana sisi tukisema kwa tunaanza wanajidai sana.
Sisi si mazube.
Haya, sisi tunajidai, wewe usiyejidai, sema chako sasa.
Tokea sema mimi sijidai.
Mimi sijidai.
Mimi sio lopolopo.
Sio kama Sifa mimi.
Sio lopolopo kama Sifa.
Mimi sijidai.
Kwanza wanaongea sana wale wadada.
Wanaongea sana.
Wamemeza beti. Wapumzike.
Yaani tu asiwepo kwenye kuchuja mafuta ameshasema. Sijui binti fanya kazi.
Akiwa shambani.
Akiwa shambani ameshasema. Asiwe kwenye duka lile la kwake la vitambaa ameshasema. Sasa haya sasa na wewe tunakusikiliza tuko hapa.
Sema na wewe.
Turushe klipu, rusha linki.
Tangaza na wewe cha kwako.
Jamani nimesharusha klipu, sio kama nyinyi mnaojidai.
Kweli. Ndio, atoe klipu. Alafu akishatoa clip aturushie link kwenye clip hii kwamba mimi ndo, yani mimi ndo mwizi mzima hapa Mbeya, au mimi ndo malaya, yani mimi
Aturushie linki. Jamani wote mnaosikiza Sifa anayejidai, achana naye, nisikilizeni sasa mimi nisiyejidai.
nisikilizeni mimi. Kwa sababu unaposema mimi najidai, maana yake unataka wewe usiyejidai wakuelekee watu wakusikilize wewe.
Ndio wakusikilize, ndio.
Sasa tukatai.
Kweli.
Tokea wazi wazi, tokea macho makavu.
Uwanja huu hapa.
Sema mimi sivai magauni ya wajawazito, nafikiria mtu mjamzito binti, unavaa magauni kama ya wajawazito?
Siwezi, siwezi, siwezi.
Magauni gani unavaa? Yaani binti, nitakiwa uvae gauni, yani jionyeshe mguu.
Kimini. Ili ukipita sempe wa kaka wakuone, wavutiwe na wewe.
Ndio. Ndio.
Sema.
Tokea useme. Na mimi nasema kwamba binti unavyoona
Jamani binti, ukivaa kwa kujistiri.
Alafu wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Ndio, ndio.
Hujawahi kwenda buchani ukakuta nyama nzuri, ndio leo kimbiliwa na manzi.
Inafuatwa na manzi.
Nyama nzuri ukuti na nzi.
Au hata ukuti.
Sasa ishara ya kupita mtaani ukuti unaitwa miluzi. Oh, oya, sister.
Sister.
Wewe dem.
We brother, nitie yule demu huyo. Brother, bro, nitie yule demu.
We sister, acha kulinga bwana, njoo hapa.
We dogo, njoo, mimi na hela.
Njoo.
Kwa nafikiri sikupi hela.
Njoo bwana.
Njoo hapa. Dada, mbona linga wewe?
Mimi, wewe njoo.
Njoo unasemaje? Sasa kuambilia mbali, njoo wewe demu, mbona unalinga bwana?
Njoo sogea.
Ah, wanawake wengi.
Basi tukutane. Basi tukutane tu hapo katikati nikufuate hata kwa wewe njoo.
Muda umeenda, labda nikupe namba ya simu, tuongea kwenye simu.
Lete.
Lete sasa. Unajipendekeza mwenaumiza.
Ni nyama iliyooza.
Nyama iliyooza inafuatwa na kila limdudu. Mfano niseme kwamba mimi hapa ni mtu wa kwanza mdogo wangu hapa. Mimi hapa nimesema sihitaji kuolewa.
Ndio, ndio.
Lakini sio kwamba vijana wanakuwa hawaji. Ila vijana unakuta wanapokuja.
Hata tuko kwenye comment wakifuatilia huko watazikuta.
Sasa muda mwingine achana na hao comment hao ambao amekuta tu TikTok anajua wale wanaoona mitandaoni wale.
Si Muislamu, si Mkristo. Okay, ndio, ndio.
Mtoto kwamba hata kama nilikuwa nataka kuolewa. Kwani ndo nikutana na comment TikTok niseme basi tayari twende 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 bwana amefanya.
Kwa kweli.
Yaani sisi hapa kanisani au hapa nyumbani kwetu hapa tunajua kwamba kipindi nataka kuolewa takiwa hiyo kijana yani mchunguze.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Yaani mchunguze na anayekataa usimchunguze. Kwa nini anakataa usimchunguze?
Ana maovu.
Ana maovu gani? Yaani kabla wewe hujaanza kumchunguza akwambie tabia zake zote.
Ndio.
Mimi nilikuwa malaya, nilikuwa mzinzi, nimezini na watu wengi na watoto 7.
Zote. Nina watoto 7, nimewahi kuzini mara 20.
Na kutaka au nimesahau siwezi kuhesabu.
Sijui idadi niliyozini.
Siwezi kumbuka idadi ya wanawake ndio kwa nao wanaume. Kwa hiyo kama unataka kuolewa na mimi au kunioa mimi,
Anataja idadi ya miaka yake. Na miaka 40.
na uwezo wa kitu hiki na hiki na hiki na miaka 40 nataka nikuoe wewe miaka 27.
18.
Ridhika.
Anasema sio kwamba unaanza kudanganya na miaka 21 sijawahi kuzini.
Na wakati
Sina watoto, wakati umri umeenda, umezidi ya kutosha.
na kwa kusema hivyo sio kama tunamwachia Roho Mtakatifu ndo akukague, yani kwamba unaposema una watoto, yani uniambia una watoto alafu naanza kusema Mungu atakuwa amenithibitishia.
Hapana. Unamwamini tu.
Lazima yani yaliyo wazi lazima nihakikishe ana watoto, hapana, historia yake ikoje, na kama ni kwenye eneo pengine ya kujua kwamba labda umri wake umekutana na mwanamke au mwanaume, kama ni vipimo vya madaktari lazima vihusike ili tupate uhakika.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sasa ni kweli sihitaji kuolewa sasa hivi, ila hata ningekuwa nataka kuolewa au vijana ambao wanatakaga pengine kusema dada anaongea mtandaoni kwamba anahitaji kuolewa, na mimi nikimfuata kamwaga sera zangu anaweza akanielewa. Sio kwamba wanakuwa waji, unakuta anakuja mmoja wawili, mwingine anajifyatua, mwingine anamtuma ndugu yake na nini.
Ni wengi sana.
Sasa unakuta anamtuma ni kwa namna fulani ya adabu, na mpaka unasema Sifa ndio proper, atakuja kusema mtandao kama yule, yani Sifa kuna kijana alinitafuta jana nataka nioe, mimi nikamwambia hivi na hivi, sema kwa hiyo unajua kwa sababu unaongea kila kitu unahisi kwamba labda na hicho na hicho na chenyewe utakiongea.
Sana. Sana. Unaongea, utaongea.
Sasa unakuta mtu anakuja kwa namna fulani ya adabu, yani ya adabu, sio ile ya kuitwa njiani, oya oya sister, oya njoo njoo.
Ya adabu sana, ni kweli. Sogea. Njoo, njoo bwana.
Mbona jeuri wewe, wanawake wengi.
Sasa kwa nini nini? Njoo bwana. Nini unaongea ongea? Alafu wewe Juma, mimi sitaki ugomvi nini? Sogea hapa, taja namba hapa, lete namba. 0752.
Alafu akimaliza kumpitia sema yeye
Hamna kitu pale.
wewe malaya njoo hapa. Unaweza kusema wewe mimi sio malaya.
Wewe sogea hapa.
Sasa uongo, si malaya sasa eh? Au nikuache au siniache? Unakuta binti yuko tayari kuvumilia majina yote.
Yaani kabisa. Aisee.
Basi jitokeze hadharani, sema, yani pigia debe kama hivi sisi tunavyofafanua kila siku. Kuna mtu alicomment akisema yeye hawa dada watakuwa na wenyewe wazinzi wazinzi. Kwani kila msiku anawasema wanaume wanaume. Tunasema wanaume kwa sababu sisi Mungu amesaidia hivi vichwa vilikuwa vitata.
Ni kweli, ni kweli. Na tena Dasifa, ni afadhali kama tungekuwa tunaongea mambo ambayo si ya kweli, labda tunatunga.
Ndio.
Haya mambo kweli unakuta unavyoongea kweli kuna binti sasa, afadhali Dasifa uliongea, umenisaidia sana.
Ndio. Ndio.
Ni kweli wanasema kwamba afadhali Dasifa umeongea umenisaidia, ndicho ambacho kinatufanya na siku nyingine tufanyaje? Tuongee tena.
Tuongee tena.
Ila kwa mfano ingekuwa haisaidii chochote. Ya nini kuendelea kuongea?
Yaani jambo jema linakupa ujasiri.
Ni kweli.
Wakati nimeimba ule wimbo wa Matuano na Nyani, watu wakasema dada mbona jasiri sana, anaongea sana, alafu anajiamini haogopi. Mimi nikawa nasema kwanza sijaona nimekosea, sijatukana, sijaiba.
Sijatukana.
Na zaidi zaidi wakati niko kule Central, kuna binti aliletwa amedanga.
Ndio.
Baada ya kudanga sio akafanya nini na mpenzi wake. Sasa akaletwa kule na baada ya yani achana ule ugomvi yeye na mpenzi wake, baadaye akakutwa na bangi. Lakini yule alitoka amekutwa na bangi.
Alitoka.
Tena ni kama nilisikia anasema wewe dada nimekamatwa na bangi mwenzi, tena sio bangi ya Tanzania. Dada mimi bangi navuta mimi ukinusa wewe unakufa wewe dada. Yaani mimi navuta bangi ile bangi kali. Si nione hivi. Yaani dada mdada tena mdogo nimemzidi hata umri.
Mdada huyo.
Dada nakwambia dada mimi yani mimi dada maisha yangu ya yani usinione hivi sura ya kistaarabu, mimi mbaya sana. Mimi mtata. Yeye hakubaki. Alitoka masaa machache.
Mimi niliyesema mtoto Mbarikiwa ameuawa, amepewa kesi na ushahidi uliotolewa mahakamani hauendani na kesi.
Aisee. Eh, eh.
Nikasema kijana mdogo ameng'oa meno na maskari huko Ngorongoro.
Mm, mm.
Nikasema umeme unakatika, kazi zinasimama kwa sababu ya umeme kukatika, hii ni hasara.
Umeme kunakatika kazi ya ndio, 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 ndio.
Nikasema bidhaa ziko juu, vitu vimepanda kwa sababu watu wanalia.
Ziko juu, vimepanda, watu wanalia.
Nikasema tulipobaki hapa ni Mwenyezi Mungu tu akuingia kati, kwa sababu tunapiga kelele na ni kama tunapiga ngoma kwenye maji, kelele zetu hazifiki popote, hazitatuliki.
Eh, kweli. Eh, ni kweli. Aziz, ndio, ni kweli, ni kweli. Mm.
Aliyebaki ni Mungu tu. Mimi nikabaki siku 6 na siku ya 7 mpaka ndo nikatoka siku ya 7.
Mm. Aisee.
Nyingine Jumatano nikatoka Jumatano. Sasa basi tukirudi, kwa nini wewe unakuta yaani ukuta mambo maovu?
Eh. Ndio,
Mimi kinachoweza kanipa ujasiri mkubwa ni kwa sababu sifanyi maovu.
ndio. Ni kweli, ni kweli Dasifa.
Yaani mimi naweza nikatangaza hata sasa kwamba ni kijana gani anaweza kushuhudia amekuchezea mwili wangu, atokee hapa wazi wazi hadharani, atokee.
Mm. Mm. Aseme. Eh, aseme.
Atokee. Kwa sababu ungesema huwa wadada wanaongea.
Aseme.
Kwa hiyo kinachokuwa kinacho au kijana ambaye anasema labda huyu dada amekula hela yangu, alikula hela yangu hapa akanizingua, yule dada muongo, ajitokeze hadharani, yani kama hivi ninavyoongea kwamba mimi naongea hivi, sijakula cha mtu, sijakula jasho la mwanaume, sijakula hela ya mwanaume, sijawahi yani.
Eh, aseme, aseme. Aseme. Eh, ndio. Ehe. Ndio. Mm, mm. Ndio, ni kweli.
Na natafuta ni kweli huko nyuma kulikuwa namna ya udokozi, lakini baada bora kunisaidia, natafuta namna ya kunisaidia kwamba Mungu naomba unisaidie.
Ndio, ndio. Eh, ndio, ndio, ndio. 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 Ndio, ni kweli.
Niongee sana watu ambao kule kudokoa dokoa, umekuta kamia mbili umekadokoa hapo, umekuta hivi mwenzio ameacha nguo vibaya umechukua.
Eh.
Hizo namna nasema nataka nisome niongee sana na mtu mwingine ajue kwamba zile namna sio nzuri.
Eh, kwa kweli. Ndio, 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 ni kweli.
Nikiwa na ujasiri kabisa kwamba mimi hapa sijamtapeli mtu, sijamwibia mtu, sijamdhulumu mtu.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Na wewe tokea hadharani, sema cha kwako.
Jamani.
Kwa hiyo kitu cha
Na uzuri huu TikTok bwana, uwanja mpana, hauzuiliwi.
mpana
Sema dakika unazotaka.
ndiyo au kikubwa MB zako za kurushia hicho kipindi ni wewe tu.
Sema. Eh, eh, ndio.
Kwa hiyo sasa hatukatazi wewe ongea cha kwako. Unapokuta kwamba umefanya kile kitu ambacho unashindwa kukiongea wazi, kiovu, jambo jema tunakuwa na uhuru wa kuliongea popote na wakati wowote.
Eh, ndio, ni kiovu. Ni kweli. Sana sana popote unatembea barabarani tayari. Jamani binti. Binti, naomba ujitambue binti.
Barabarani watu wanasema wanaweza kushangaa hivi, upo kazini
Eh, mimi hapa nilipo nilikuwa najizini lakini sasa hivi sijizini binti.
ndio ndio tunaanza watu wa Mungu tuambie, hata kama ni malaya Mungu anaweza kusaidia.
Binti. Eh, ndio. Ndio. Kabisa.
Mimi hapa mwili wangu ulikuwa uwezekani kutulia bila kujichua, lakini Mungu amenisaidia.
Eh, kabisa ni kweli. Ndio.
Hata wewe inawezekana.
Inawezekana.
Umerusha
Hisia za watu wanapita wa kila aina, vijana, wazee, ah, ndio, ndio, ndio.
uogopi kwa sababu ulichokifanya ni chema. Ila kwa nini mnavyotaka kutongozana? Kwa nini hatujakutana watu wanazini barabarani kama si ni vizuri?
Eh, tukute
Ala au azini mafichoni, akitoka aje aseme ye siku ya nimezini na wanawake 25. Yaani siku ya leo kama
au tu barabarani unakutana naye, jamani, mimi hapa, njoni mnishuhudie.
mimi hapa njoni huku. Kama yule dada yetu wa Chato ambaye anasema aliwahi kutembea na wanaume 7 kwa siku moja. Alikuwa ni mhudumu wa guest.
Eh,
Anatoka chumba hiki anamfungia.
ana, eh, anamfunga.
Yaani ni mhudumu wa guest. Anaanzia chumba cha kwanza, amezini naye amemfungia. Ila asija akatoka kamkuta ameingia chumba cha pili.
Mm. Eh,
Ametoka kwa amezini naye amemfungia. Ameenda kwa ametoka amezini naye amemfungia. Ametoka akazunguka wote akawapitia.
eh, eh, eh.
Alikuwa anachukua 15,000 15,000, yani yeye ndo ilikuwa biashara yake. 15,000 15,000 akapewa. Sasa unaona alikuwa anaogopa kutangaza, lakini sasa anakuja kusema kwamba Mungu anisamee, nilikuwa malaya, nilikuwa mzinzi.
Eh, ndio.
Kwa hiyo tunaongea kwamba tunajidhalilisha watu jioni wanavyocheka watu wanasema mazube washamba, ni kweli tunakubali sisi ni mazube.
Mm, mm. Yeah, tunaona
Ila tunaongea hivyo ili mwingine ajue inawezekana kuishi bila upumbavu huo.
kweli. Mm. Ni kweli, ni kweli, ni kweli jamani.
Tukisoma Biblia hii, Biblia imeandikwa ikiwa imewatangaza watu waliokuwa wema na waliokuwa wabaya, waliokuwa wezi, matapeli, waliokuwa wanaiba, waliomuua Yesu, tunawasoma mpaka sasa hivi.
Mm. Ndio, ndio. Eh, wauaji. Ndio, ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tunaongea hivi ziwe kumbukumbu za baadaye, wakija baadaye wajue kwamba hakuishi hivi, inawezekana kuishi vile.
Mm. Ndio. Kabisa, kabisa. Kabisa. Ni kweli. Ni kweli jamani.
Jamani, sisi tuweze kumalizia malizia mama.
Yaani kwa kweli mimi huwaga tunapenda kusema kwamba binti, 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 binti jitambue.
Binti. Jamani.
Yaani kama kudhalilishwa, mabinti wanadhalilishwa na si wanadhalilishwa kupita maelezo.
Sana. Alafu anayekuzalisha anaku
Kuna binti mmoja pale maeneo ambayo anafanyia kazi, unakuta ni binti ambaye ni sio binti kwanza, ni dada mtu mzima, lakini unakuta vijana wa vinyozi wale wanamuita, wewe njoo huku wewe, wewe malaya njoo huku nakuita.
Sawa. Alafu unakuta anayemuita binti huyo dada ni mtu mzima, anayekuita ni mdogo wako.
Unaenda mtu mzima sana, ni mtu mzima sana. Unaenda kwa huyo, unaenda kwa huyo, unaenda kwa huyo, unataka unichiti?
Anachukia ila afanyeje?
Njoo huku, njoo huku, umekula hela zangu nini na nini? Wewe njoo. Aise, umri umeenda. Anazaliwa kwa namna kama hiyo.
Tuseme Mungu anaweza kurudisha thamani yako.
Mimi nikionaga vile, nasemaga tu Binti jitambue.
Ni kweli. Unaweza ukaamua uheshimiwe au udharauliwe.
Maamuzi ni yako.
Maamuzi ni yako.
Maamuzi ni yako kweli.
Basi tuishie hapo siku ya leo. Amen.